Nilivyoponzwa na Sauti Yangu sehemu ya 32. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo mara baada ya kutoa katika ufukwe wa bahari nikashangaa kuona wavuvi wanakuja mkuku mkuku pale ambapo nilikuwa mimi. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 32. Matokeo yake walinipita na kuendeleza mbio zao kwenye maji. Nikageuka kuwatazama. Niliwaona wakiuwahi mtumbwi uliokuwa ukielea juu ya maji na kuukokotea mbele zaidi. Niliendelea kuangalia hadi pale walipokuwa wameupandia. Nikageuka upande wa ufuke kulipokuwa na kundi la watu wakifanya uchuuzi. Nikaanza kuzipiga hatua kuelekea upande ule. Niliwafikia watu wale ambao walikuwa wakifanya biashara ya samaki kutokea kwa wavuvi. Maeneo hayo yalikuwa na mageni kabisa kwangu. Sikuweza kabisa kuyajua vizuri. Nikatazama pembeni kuangalia kama nitampata mtu yoyote wa kumuuliza lolote litakalo kuwa limenisaidia. Ndipo nilimuona babu mmoja akipaa samaki huku pembeni yake akiwa amesimama mama aliyekuwa amejifunga lemba kichwani. Ni wazi mama yule alikuwa ni mteja wake wa samaki hao aliyeomba msafishie. Nikazipiga hatua kujongea hapo alipokuwa babu yule, nikamfikia. Niliweza kumfikia yule babu. Shikamoo babu. Wote wakageuka kunitazama. Marahaba. Babu akaitikia huku akiwa anaendelea kunitazama kusikiliza shida yangu. Shikamoo mama. Nikamsalimia pia yule mama wa pembeni aliyekuwa bado akinitazama. Marahaba. Akaitikia pia na kuyarudisha macho yake kwenye samaki wake. Bwana wenze Nkamba, nifanyie fanyie bwana, muda unaenda. Nataka nifanye kuwahi kukanga kabla mchana haujaingia niwawahi mama ntilie. Mama yule alikuwa anazungumza akimuhimiza yule babu ambaye alikuwa ameacha kazi yake kwa muda akiwa ananitazama mimi. Maongezi yake yale ndiyo yaliyonifunua kujua kwamba ilikuwa ni asubuhi. Ilikuwa ni asubuhi kabisa. Sasa, samahani babu, naomba kuuliza kwamba eti hapa ni wapi? Swali hilo lilimfanya yule babu anitazame kwa muda kabla ya kufunua kinywa chake na kisha kuanza kuzungumza. Alinitazama kwanza yule babu. Kwani unatokea wapi? Natokea Kawe. Sasa Dar es Salaam hii ndo usipajue hapa? Babu akanioja akiwa ananipekua mwilini mwangu kwa macho yake ya utu uzima. Ni story ndefu sana babu, lakini kiufupi nilikuwa na machizi wangu tunaogelea. Ghafla tu nikapata misukosuko baharini ndio nimeibukia hapa. Niliongopa vile. Sasa machizi hao nani kawaruhusu kuchezea bahari? Babu akazungumza akiwa anaendelea kupaa wale samaki huku akiwa ananiacha nisimuelewe. Lakini yule mama akacheka kabla ya kudakia yeye kuzungumza. Bwana ndo nini wewe mzee Nkamba? Kufanya kunzingua mtoto huyu. Mwenzio kaeleza vitu vya maana we kufanya kunzingua. Mwaya hapa ni feri, mapantoni yale. Mama yule alizungumza huku akionyesha kwa kidole upande ambao nilipogeuza kichwa changu. Ni kweli nilikutana na kivuko kikikatisha. Hapana. Nimemuelewa vizuri tu, lakini nataka awe na adabu na mazungumzo. Namna gani umri wangu huku niambia machizi? Babu akazungumza huku akiwa anaonyesha hamaanishi sana kile ambacho alikuwa anazungumza. Naomba nisamehe sana babu. Si unajua tena kuchanganyikiwa. Kuchanganyikiwa namna gani bwana? Kama ungechanganyikiwa sidhani kama hata ungekuja kuuliza hapa. Sawa. Lakini ndo vijana nyie, tutafanyaje? Alizungumza vile huku akiwa anacheka cheka. Na wenze Nkamba bwana, kufanya kumkazia mtoto wa watu wakati we mwenyewe ndo lugha zako matusi kibao. Na leo hii wajifanya kumkosoa mwenzio. Babu akaacha kicheko mara baada ya maneno hayo ya yule mama. Hata mimi nikaanza kutabasamu. Kijana, utuzoee bwana. Hapa kijiweni ndo kulivyo. Utani kidogo na ukweli kidogo. Basi ile mradi tu siku inapita. Na usio bwana. Ndo hivyo mzee. Nikasadiki na mimi huko nikiwa nacheka cheka. Bwana, hapa ndo hivyo. Ni Dar es Salaam feli. Ni jirani na Ikulu, maana unapindukia kidogo tu pale. Alizungumza vile huku akiwa anaonyesha kwa mkono wake aliyokuwa ameshikilia kisu. Unakutana na ukuta wa bwana mkubwa Mheshimiwa Rais pale. Basi nashukuru.
Nikazungumza huku nikiwa najiandaa kuondoka. Sawa. Nikageuka tayari kwa kuondoka mara baada ya shukurani nyingi. Lakini mara yule babu akaniita mara baada ya mimi kuzipiga hatua kadhaa kuondoka. Nikageuka, nikarudi, nikawafikia. Umesema kwamba ulizama, kwa hivyo nguo zako nakumbuka ulipoziacha? Hapana mzee, labda nifanye kufuatilia maana tulikuwa jimkana. Hawezi kuzikuta hizo. Bebo mama naniingiza mkono wako hapa utakuta shilingi 1000 na kisha itoe. Alizungumza vile huku akiwa ananyosha mguu wake mmoja, mwingine akiwa akaukunja. Yule mama akafanya kama alivyokuwa ameamrishwa. Punde akatoka na shilingi 1000 ya Kitanzania. Mpe huyo kijana. Yule babu akamwamrisha yule mama. Yule mama akanipatia. Nikaipokea huku nikiwa nasubiri maelekezo ya pesa ile kutoka kwa babu. Itakusaidia na uliyo kijana. Nashukuru sana babu. Ni kama vile alikuwa amenisoma kwamba sikuwa hata na pesa. Usijali. Sisi wanaume bwana. Leo inaweza ikawa kwangu, kesho kwako. Maana hii dunia ni uwanja wa fujo hii. Niliagana na babu na kisha kumwacha akiendeleza kazi ya yule mama na kuondoka zangu. Sikuwaza kabisa mavazi niliyokuwa nimeyavaa. Nilichokuwa nawaza ni kufika tu nyumbani. Nilifanikiwa kupata gari na kisha kuingia zangu. Safari hiyo nilikomea moja kwa moja nyumbani kwangu. Niliyashangaa mabadiliko niliyokutana nayo tofauti na yale ambayo nilikuwa nimeacha. Kulikuwa na uzio mrefu uliokuwa umepakwa rangi ya kijani cha mgomba. Nilipata shida kidogo kupatambua, lakini kupitia alama nilizokuwa nikizifahamu mwenyewe niliweza kupatambua. Nikalielekea geti lililokuwa linang'aa kwa rangi ya dhahabu. Nikaanza kubisha hodi kwa kuligonga. Mara baada ya kugonga kwa muda mrefu ndipo nilisikia kelele za mlango ukifunguliwa. Punde akajitokeza mlinzi aliyekuwa amevaa sare za kampuni fulani ya ulinzi mara baada ya kufungua mlango mdogo wa geti hilo. Akanitazama ule mlinzi. Habari yako? Nikamsalimia mara baada ya kumshangaa kwa muda kwa sababu nilikuwa simfahamu. Salama, akajibu tu kimkato. Wewe ni nani? Nikamuuliza swali nikijaribu kumtazama vizuri, huenda nitatambua chochote. Unaniuliza kwamba mimi nani? Akahoji kwa mshangao. Ndio. Bro, chizi unakunyemelea eh? Yaani unagonga katika nyumba za watu, alafu naanza kuwahoji wahusika badala ya kujitambulisha. Yule mlinzi akazungumza akionyesha uso uliojaa masiara. Mimi sio chizi bro, kwa sababu mimi ndo mmiliki wa hii nyumba. Nikazungumza kwa kujiamini nikisubiri kwa hamu majibu kutoka kwa mlinzi ule. Wewe. Yule mlinzi akazungumza vile huku akiwa anaacha kicheko. Kilikuwa ni kicheko cha kushangaa, nami nikabaki nikiwa nimesimama nikiwa namwangalia tu. Yaani hivyo umejiona kwanza kabla ya kuzungumza kauli hiyo? Bro, mimi nahisi nazungumza na kichaa hapa. Mwenye nyumba hii yupo na sio wewe. Ni nani? Ni Felix. Felix ndo mmiliki wa hii nyumba. Felix? Felix gani? Sijui ni Felix gani, lakini ni mtangazaji wa redio. Moyo wangu ukafanya paa mara baada ya jibu hilo. Nilikuwa nashangaa kilichoendelea. Tukutane katika sehemu ijayo. Mimi naitwa FelixMwenda.